Huyu akiwaga kwao huyu.
Ah, kujiandaandaa kwingi tatizo.
Ila kuishi na baba na mama juu jawe.
Jau.
Eh.
Kwani.
Unaona kama hapo unaweza kashangaa mwenzio anashindwa kutoka hapo, anaulizwa unaenda kufanya nini?
Mm.
Wewe huyu mwenzio mbona mpaka nauli anapewaga na baba yake na mama yake wanampaga nauli ya kwenda kutembea.
Ah, masiara.
Hii wewe ndo anapewa 2000, 3000.
Mm.
Akisema hivi bwana mimi nataka niende Manzese hivi, anaweza akapewa 5000. Anapanda daladala anaenda Manzese, anazura zura anarudi.
Kwa kuishi na shemeji ndo inakuwaga miausho. Bwana mimi sipewagi chochote.
Ah, wewe basi unakuwa kama umeolewa. Na unakuwa kama mke mdogo.
Ushaanza matusi nanga.
Sikiliza kweli, wewe unakuwa kama mke mdogo kwa sababu gani?
Mada ilikuwa nzuri tu unaanza kuongea ujinga.
Wewe hapo unakuwa kama mke mdogo kwa sababu dada yako asipoitunza vizuri ndoa yake, maisha yako yanaharibika. Yaani mshukuru sana dada yako. Naomba Mungu kweli dada yako aendelee kuwa mjuzi, awe fundi.
Hamna shemeji zinaiva sema basi tu.
Sio shemeji zinaiva kwa sababu dada yako anatimiza majukumu vizuri. Yaani wewe dada yako atakuwa anapika vizuri, dada yako kitandani uko vizuri. Ndio maana unaona shemeji anakuchekea.
Mm.
Lakini kwa hivyo ingekununia hadi wewe kweli nakwambia. Yaani hapo si mnakuwa wote mmeolewa, wewe si unakaa kwa shemeji yako?
Ndio.
Eh, yuko na wanawake zake wawili, dada yako na wewe.
Haina kitu kama hicho bwana.
Ah, wewe ungekuwa wa kike alikuwa anakuhitaji, si mke wako? Haya, hapo unaweza kashangaa unaulizwa uko wapi.
Ndio. Ah. Na nimemwaga usi dada. Nimemwaga mimi natoka hivi.
Eh, lazima akupigie kwa sababu anajua unatoka unaenda wapi, una shughuli gani ya kufanya mpaka useme unatoka.
Ananipigia tena simu. Sema nanga chungaga sana kauli zako mwanangu. Yaani unajua unakuwa sometime unaongea vitu kama ufikirii hivi. Ah, swala la kusema eti anaishi na wanawake wawili.
Ah, ngoja, ngoja.
Sasa mimi mwanamke,
Ah, ngoja sasa. Wewe ungekuwa wa kike alikuwa anakuhitaji, si mke wangu?
mimi ningekuwaje wa kike bwana?
Ah, wewe ungekuwa wa kike, sasa angekuita mke wangu?
Ah, mimi nisingekuwa wa kike, mimi nishazaliwa wa kiume.
Hapana, hapana, hapana. Yaani wewe ujue ndio shemeji. Yaani wewe na dada yako. Mfano, ukitaka ujue nyinyi wanawake mko wawili pale.
Mm.
Dada yako akimkorofisha mchizi usiku, akasema anamfukuza, ujue na unaondoka.
Mm.
Eh, lazima unaondoka.
Ah, mimi si atakuja kuniomba ushauri. Mimi lazima niombe ushauri. Unajua si watoto wa kiume lazima tukae tuchanane.
Mpaka unywe chai ya maziwa, wakishua bwana.
Mm. Chai ya maziwa wapi?
Ndio nilikuwa namwambia hapa, sometimes mwenzio bi mkubwa wako, mzee wako anakugaga nauli unaenda kutembea tembea tu. Kwa hiyo ndio nilikuwa namwambia wewe asijifananishe wewe na sisi. Huyu sana kaka shemeji, huyu sikaolewa. Huyu sana kaka shemeji yake.
Alafu wewe bado unakaa baba kwa sister yako?
Ah, wewe unafikiri atakaa wapi? Anasema hapa mjini atakaa wapi?
Ah, ni bora ulivyoongea wewe. Umeona anavyoongea nanga?
Ngoja kwanza. Sio kwa dada yake, kwa shemeji yake huyu sikaolewa.
Umeona anavyoongea nanga?
Ndio maana sasa ndio maana kwa sister pale.
Sio kwa dada yake, pale kwa shemeji yake, sio kwa dada yake. Dada yake pale kaolewa. Haya, ngoja. Huyu angekuwa wa kike pale, jamaa angekuwa anamhitaji.
Kimasiala masiala angekuwa mke mdogo, yani
Sio kimasiala masiala, mkewe. Ndio kama huyu.
kwamba angekuwa mke, yani angekuwa anamuita
Umeona huyu? Huyu yule anatakiwa mwite mume. Sema basi watu hawataki kufuata protocol.
na amna haiwezekani kwa sababu hapo ukisema huyu
Usi upande wa kikeni.
sawa, hiyo tunaitaka tu kwa masiala, lakini sio kweli.
Na pasi ndio aliolewa. Sio masiala, ukweli ndio uko hivyo. Ah, basi tuongee, tuongee kwenye ukweli ukweli. Nyie si ndio mliolewa?
Nani kaolewa bwana nanga bwana kaolewa dada yangu.
Uona kaa wapi?
Alafu huyu pale
Uona kaa wapi?
Kwa dada yangu.
Dada yako yule si baba moja mama moja?
Ndio.
Si ndio mke wa pale?
Yeah.
Haya, wewe uko wapi?
Kwa dada yangu pale.
Ambako dada yako kafanya nini pale?
Kaolewa kwa mmewe.
Wewe unakaa wapi?
yeye pale si ananani anakaa wale watoto wa dada yake wajomba zake pale si wajomba nini
Sio. Ndio. Ndio. Ina maana huyu angekuwa na ehe, umeona wewe anaitwa mjomba.
mjomba mdogo
Angekuwa wa kike angekuwa anaitwa mama mdogo. Eh, sasa tofauti iko wapi hapo?
Sasa kwa nini useme angekuwa babu mimi nishakuwa mwanaume?
hiyo inajulikana, hiyo inajulikana, hiyo inajulikana.
Ah, wewe si unakaa pale? Si unakaa pale? Haya basi tusije tukagombana. Huyu anakaa kwa shemeji yake, basi maisha mengine yaendelee. Basi maisha mengine yaendelee. Tusije tukagombana wewe.
Sema sasa kitu kimoja, wenzio wanapokuambia kwambia hivi masuala ya kukaa kwa nani kwa sister na nini sio vizuri. Kwa sababu gani? Pale ikitokea changamoto yoyote sister yako akozana na mme wake, we mme wake hawezi kufurahia tena.
Sio wanaume tunaelewana, kwani asinifurahie bwana?
Eh.
Sasa shemeji
Uelewane wewe unamgea burudani gani?
Ehe.
burudani ushauri, mimi lazima niongee naye bwana, ipo hivi ipo hivi ipo hivi.
Ehe. Hivi kuna ushauri ambao mtu unaweza katoa zaidi ya watu wanaolala bila nguo?
Kwanza acha ushauri huyo, wewe shemeji yake ndo ana kazi, wewe una kazi gani? Unajua mtu sometimes anakusikiliza ushauri endapo unakuwa una maendeleo.
Ehe.
Unamgea mtu ushauri, wewe unataka maendeleo, una mishe, anakusikilizaje?
Ushauri hata mishe huna. Nashangaa.
Hawezi kusikiliza pale ili akupe ushauri, wewe ndio uwe na geto lako.
Kwani mishe si ndio inabidi tujadili hapa mishe?
Kwani una geto lako?
Ah, mimi sina geto. Mimi lakini sina kaka kwa baba yangu na mama yangu. Tofauti na huyu kidogo.
Ndio, una geto ndio.
Hiyo nao mbaya wewe,
Mimi geto yangu nyumbani.
Umeona bwana, anapokea kama naye ana geto.
unajinadi kabisa eti.
Ah, ubaya yangu mimi nyumbani chumba changu cha nje.
Ah, yaani ukizungumza mambo ya vyumba vyumba, kila mtu vyumba anavyo.
Yeah.
Eh, chumba changu cha nje.
Mimi mwenyewe wewe
Wewe una
Mimi ninacho pale.
una chumba pale kwa shemeji yako. Unajua umesikia? Mbona sisi tunavyoongea, sisi hapa tunavyoongea. Hata baba akasirike vipi? Baba akasirike vipi?
Hana uwezo wa kunipeleka popote.
Anaweza kunipeleka popote. Hata akinifukuza miezi mimi mitatu ataniambia rudi nyumbani mwanangu ateseke.
Ah. Yeye hata anipeleke polisi baadaye atanijua kutoa mwenyewe atakuja kunitoa.
Atatoa mwenyewe arudi kukaa. Wewe sasa.
Lakini shemeji yako wewe?
Wakipelekwa polisi unaozea jela. Wewe dada yako ana kazi gani pale zaidi ya kukaa kupika?
Dada ananitoa.
Hawezi. Yaani hapo yani wewe lazima upotee mahakamani, yani unapotea kesi yako kubwa, unapewa kesi ya mirungi.
Wewe vipi wewe? Kama sisi tusipoamua kukuchangia.
Unapewa kesi ya mirungi, nakwambia.
Wenyewe mnajiona sahihi kukaa nyumbani, si ndio?
Wewe unakaa shuleni?
Ah, mimi nakaa kwa dada pale kwa sababu gani?
Si unaona sasa sisi tunakaa, mbona tofauti sasa?
Yaani bora hata useme kwa kaka kidogo ungeonekana wewe.
Sisi tunakaa nyumbani kwetu. Wewe unakaa kwa dada yako alikoolewa. Haya unaona.
Alafu muda mwingine unaweza kukuta dada yako hapendi yani wewe ukae, lakini kukwambia tu ana shida.
Kabisa mimi sinaonaga nikienda kumfuata huyo.
Kwa sababu kuna muda unaweza ukaona mbaya. Unajua
Yule dada hujawahi kwenda pale ukamkuta dada yake ukienda kumfuata huyo. Kama anashukuru.
yani bora utembee tembee.
Utembee tembee huenda akili itakukaa sawa.
Wewe ukaona siku jaribu siku
Wewe ubongo wako ndio ufunguke.
Hivi kuna mzazi anafurahi kabisa umri mliofikia nyie bado mnakaa tu na hamna kazi?
We mdogo, we mdogo.
Eh? Mi mkubwa.
Tata bora kaka shemeji yako.
yaani wewe una kazi alafu pia unakaa kwa shemeji.
Alafu umesikia sisi sio kusema
Nyie mbona mnakaa kwenu?
Sisi tunakaa nyumbani
mimi sio kama sina kazi. Mbona mimi sio kama sina kazi. Mimi sina kibarua kile ambacho kitaingiza hela nyingi, ila nina plani.
Babako akiondoka kwenu si ndo baba? Ndo kama mimi, baba akifa mimi nyumba yangu. Kuna nani anaweza kaanza?
Na mfano mimi umeona mimi pale nyumbani wanaweza wakaandaa chakula wakanisubiria mimi tule.
Wewe hapa.
Ila mimi naweza kula chakula bila ya kuwasubiria wao.
Bila wewe kwa sababu yao.
Ila wewe lazima usubirie shemeji yako.
Wanakuja wanaongea.
Mi naekewa cha kwangu peke yangu pembeni.
Kipi?
Tena kuna muda mwewe la yenye
Hiyo kama mchana shemeji yako hayupo, ndo dada yako anakufanyia hivi.
nyumbani unaweza ukafanya ila, lakini baadaye akaanza tu yani ni kama babu yake yani wewe. Unajua wanakufanyisha wewe kwenu unafanya wewe kwa shemeji yako.
Haya wewe unafanywa nani?
Anakufanyisha nani? Au baba yako ndo kwa
Kama baba kwani dada hawezi akasema.
Ya toka huko.
shemeji yako anaweza stori za babako zikaja. Shemeji yako anamjua baba yako lini? Sisi nyumbani ukuta hili kama babu yake yani babu yake hivi.
Sema bana, afadhali sisi tunapata experience. Sisi watu ambao tuna majumba. Umeona?
Sure.
Huyu ana tofauti na mpangaji.
Au chizi tu.
Wewe una tofauti na mpangaji.
Sasa ile pale kwani unafikiri wanalipa kodi pale wamejenga pale.
Ndio wewe una tofauti na mpangaji.
Ndio.
Wewe si muda wote unaondoka.
Muda wote unaondoka. Unafikiri unamiliki pale?
Yaani wewe mimi nikikuita mpangaji sio kwamba mnalipa kodi. Yaani wewe muda wote unaondoka pale, si sio kwenu.
Yaani wewe hata jinsi ya kuongea unatakiwa uongee kwa utaratibu.
Yaani wewe huyu anatakiwa kila siku unapofanya ibada zako umuombe dada yako aendelee kuwa mke mwema, mtiifu kwa mumewe, ili wewe uendelee kusurvive.
Yes. Tena kama una ushirikina mlogeloge shemeji.
Ili uendelee kusurvive, la sivyo
Bila hivyo kwa dunia hii kwa changamoto.
Ona nyie mtaoa pale pale, mpo pale pale.
Hivi wewe chumbani kwako si utaingia?
Ndio.
5 kwa 6 hivi viwili vinakaa. Chumba kilivyokuwa kikubwa kile. Na pale nataka niwaambie mama huku walikofanya kama store.
Yaani pale mtu ana
Wa nini wavute pipe kule, bomba la mvua, choo cha kukaa.
mimi si mzee pale kajenga chumba cha nje afu jenga nani ukaeka nacho alafu kamweka mpangaji.
Inakuwa master.
Kwa hiyo mpangaji lazima atoke aende kwa chumba changu cha single, mimi nikakae kule.
Wewe unaenda kule basi. Sasa
Na inaweza na nishaambia mzee. Nishaambia mzee. Kwa hiyo pale hata nikisema anachukua jiko, siwezi kuondoka kwetu mimi nikaanza kumlipa mtu kodi.
na ndo familia inavyotaka. Familia ndo inavyotaka. Haya mimi mfano, haya mimi nisipooa, haya tuseme mimi nisipooa. Kama pale kusema maduka frame zipo pale, duka liko pale, banda la mkaa lipo pale, kila kitu kinafanyika pale. Chakula kipo pale. Yaani ni mimi nguvu yangu ya kuonyesha.
Saa zile zako zile zako.
Za nani zile? Za nani?
Si za mzee wako zile.
We baba yako sasa.
Sasa mzee wako jamani, unaitwa nani nani?
Baba yako wewe yule.
Eti.
Wewe baba yangu mimi naitwa nani?
Wewe unaitwa Nanga.
Aya, na yule mzee Litete.
Sasa vitu vya Litete vile.
Nisikilize. Litete mtoto wake wa kwanza nani?
Aya, Litete hayupo. Litete hayupo, msimamizi nani?
Mimi ndo nilobadilisha jina. Yule alikuwa anaitwa Litete Simela. Jina limebadilika. Akawa anaitwa nani? Baba Nanga.
Yes. Tena wewe.
Alafu mimi wa kwanza hivyo.
Huyu hapa huyu sema huyu wewe umeona wewe pale kwenu.
Mimi ndo wa kwanza hivyo. Eh.
Yaani ni kama mlezi kama wa watoto wale.
Kwao wapi? Kwa wapi?
Yaani pale kwa shemeji yako.
Sio kwao, kwa shemeji yake.
Pale unalialea wale wa vyanko vyako vile.
Ukisema kwao bwana unakosea. Mm.
Vikishaenda
Na walea vipi?
Wewe mdada wa kazi, yaani
unawalea binafsi. Eti wewe hujajua tu.
Wale si wanaenda shuleni wana
ngoja siku mtoto apotee afu ndo utaona shemeji yako ana hasira kiasi gani.
Kama hujaamka usiku wewe utamtafuta.
Ngoja mtoto apotee siku. Lazima utasikia unafanya shughuli gani mpaka watoto wanapotea.
ila nanga, ngoja bwana.
Eh. Eh.
Wewe umenitoa kule umesema bwana twende tukajadili na Musa, tunapata vipi plani angalau na sisi toke vipi tupate chochote kitu.
Eh. Ya wewe utoke, nimekuzunguka tu, utoke kwa shemeji yako, utoke kwa shemeji yako.
Hamna chochote kitu.
Hamna chochote kitu bwana.
Kwa sababu unajua kwanza plani ya kwanza pale ndio uondoke.
Si tunataka wewe uhame kwa shemeji yako.
Watu na mishe ya kujadili zaidi ya hilo.
Ndio hiyo mechi ya kujadili. Wewe unafikiri kuna mechi nyingine?
Tena mimi laiti kama pale mzee angekuwa nani wa mind kuweka kwa washikaji, mimi ningekuwa nakaa naye.
Eh. Ah, huyu changamoto yake.
Wewe una mishe nyingine yoyote?
Ngoja, wewe paka kwa shemeji yako una muda gani? Unajua toka hatujuani naye inawezekana.
Na pale
Mimi na miaka sijui
Sio unaona?
unaona sasa.
Kwa hiyo unaweza ukamchukua ukakaa naye akajifanya kwao. Mwisho wake anakuombea dua ufe halisi.
Basi itakuwa
nyie hamna mishe bwana.
huyu anatakiwa akae naye pale.
Eh, yote.
Mimi naondoka bwana. Wewe umesema una mishe, mishe yenyewe ipi?
Ah ah, yaani mimi nilikuwa nazungumza, sikiliza, sio kwa ubaya. Wewe ndugu yangu, sawa. Nilichokuwa nazungumza mimi. Pale ile ndoa sio yako. Ndoa ni ya dada yako. Wewe fanya maisha mengine.
Alafu kama hujapewa mishe, pia inatakiwa upewe mawazo.
Pale toka.
Yaani ni mawazo. Pale sio sehemu sahihi ya kukaa. Alafu ukitoka hapo ndo uanze kutafuta mishe.
Eh.
Wewe ndo mpo sahihi kukaa makwenu.
Yaani ungekuwa sio king'ang'anizi mimi ningekuchukua ningekupeleka kwenye geto. Ila wewe utakuja kumloga babangu nifanye babako.
Kwaherini.
Salongo. Kama hivi.
Alafu
Huyu kila siku kumwambia hivi hivi mpaka atoke pale.
anajiona kama kwenye kwa shemeji yake ana ulisi hivi. Umeona anavyojiachia?
Hii anapenda kujifananisha na sisi yule si ukoje?
Da.
Ah,